Hali ya mshike mshike ilishuhudiwa katika mitaa ya Zimmerman na Githurai hapa jijini Nairobi kwenye maandamano ya kupinga gharama ya juu ya mafuta. Washukiwa 20 wakikamatwa mitaa hiyo baada ya kuhusika katika maandamano hayo na kusababisha ghasia. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Davis Mberia, maafisa wa polisi walilazimika kutumia matingatinga ya maji kuwatawanya waandamanaji waliotatiza usafiri katika barabara kuu ya Thika na ya Kamiti.
Eneo la Zimmerman liligeuka uwanja wa makabiliano na mbio, maafisa wa polisi wakiwakabili waandamanaji waliofunga barabara ya Kamiti kwa kutumia mawe na magurudumu yaliyowashwa moto.
Hapa nitakumbuka ndio tulisimamanga tukasema si uchawi ni maombi, na leo ndio maana tumefunga hapa. Hapa ndio tulikuwa tumekutana hiyo wakati mwingine, wakati tulichagua Kasongo, sawa. Na leo ndio maana tumefunga hapa, tunataka tuende wiki moja.
Afisa hao wa polisi wakionekana kubadili mtindo wa kuwakabili waandamanaji, hapa wakivalia nguo za raia kinyume na ilivyozoeleka wao kuvaa sare rasmi, huku wakitumia pikipiki ambazo usajili wake ulizibwa. Wasafiri wachache haswa waliotumia bodaboda kuelekea eneo la Kahawa West na Githurai 44 wakilazimika kurejea walikotoka walipofika eneo la Base Power Star kwenye barabara ya Kamiti.
Nimekuja kupick client hapa tuende Juja, na hata barabara haipatikani. Naona huko mbele nimesimama hapa juu siwezi pita, moto imewashwa kwa barabara, shughuli zote zimesimama.
Hali sawia ilishuhudiwa eneo la Githurai 45 ambako matinga ya maji na vitoa machozi vilitumiwa kuwatawanya waandamanaji waliokuwa wameziba barabara kuu ya Thika Super Highway. Na baada ya nipe nikupe baina ya polisi na waandamanaji, maafisa wa polisi waliongezwa, mara hii wakija bila sare na kufanikiwa kuwakamata zaidi ya waandamanaji 30.
Wewe president, ni njia gani uko nayo ya kutusaidia bila kutumaliza? Kwa sababu mimi kama K2 nasema 2027 utakuja hapa, utakuja kutuambia unataka kura, unataka kura na wengine wakimalizwa.
Tumeona several arrests. Wale watu wetu ambao wameenda, tafadhali wapitishiwe, sheria ichukue mkondo wake, wapitishiwe, wasiende tusikie kwamba wamepotea kwenda sehemu zingine ambazo hazielewi.
Dira sasa inaelekezwa kwa hatma ya mazungumzo baina ya serikali na sekta ya usafiri wa umma itakayodumu kwa siku 7 kubaini iwapo mgomo huo utarejea au Wakenya watapata afueni ya kupunguzwa kwa bei ya bidhaa za mafuta. Davis Mberia, KTN, Nairobi.